Nashukuru sana ndugu waandishi wa habari. Kama unavyojua, siku ya Alhamisi ilisomwa bajeti ya mwaka 2021/22. Bajeti ya mwaka huu ni bajeti ya kwanza ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan aliyeapishwa tarehe 18 Machi 2021 kufuatia kifo cha Dr. John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano. Hii ni bajeti ya kwanza baada ya tsunami ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020 ambapo CCM ilipora na kupata ushindi huo wa tsunami. Pia bajeti hii ni ya kwanza ya utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo wa miaka mitano 2020 2021 22 na mpaka 2025 26. Wakati Rais Samia anaapishwa, maandalizi ya bajeti yalikuwa yanakamilishwa. Tayari tarehe 11 Machi 2021 Waziri wa Fedha aliwasilisha bungeni mpango wa maendeleo ya taifa na ukomo wa bajeti ya serikali ya mwaka 2021 22. Maandalizi ya msingi ya bajeti yamefanywa wakati wa uhai wa Rais Magufuli. Hata hivyo, waziri wa fedha ameeleza na nanukuu, hotuba hii inawasilisha bajeti ya kwanza ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yenye dira ya mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita ya kudumisha mazuri ya awamu zilizopita, kuyaendeleza mema yaliyopo na kuleta mengine mapya. Hivyo makadirio ya bajeti ya serikali kwa mwaka 2021/22 yameandaliwa kwa kuzingatia nyaraka na miongozo mbalimbali ikiwemo mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano 2020 21 22 mpaka 2025 26 ambao umeandaliwa kwa kuzingatia dira ya taifa ya maendeleo 2025, ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 mpaka 25, dira ya maendeleo ya Afrika Mashariki 2050, ajenda ya maendeleo ya Afrika 2063, malengo ya maendeleo endelevu 2030, mwongozo wa ushirikiano wa maendeleo na makubaliano mengine ya kikanda na kimataifa ambayo Tanzania imeyaridhia. Aidha, bajeti imezingatia kikamilifu maeneo ya kipaumbele yaliyoainishwa katika hotuba ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati akilihutubia bunge hili tarehe 22 Aprili 2021. Hotuba ya Rais John Pombe Magufuli haikutajwa kama mwongozo wa bajeti. Haidhuru, wakati wa kuwasilisha mapendekezo ya serikali ya mpango wa maendeleo wa taifa na kiwango cha ukomo wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2021/22, waziri wa fedha alieleza kuwa wamezingatia pamoja na mambo mengine, na ninanukuu hotuba ya Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli wakati akizindua Bunge la 11 na la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwisho wa kunukuu. Kutoitaja hotuba ya kuzindua bunge la iliyotolewa na Rais Magufuli kama ni eneo mojawapo la kuchangia maandalizi ya bajeti, wakati bajeti hii imekamilishwa kwa sehemu kubwa wakati wa uongozi wake, basi hii ni dalili ya serikali ya awamu ya sita kuanza kuyaweka kando mambo ya mwenda zake. Kuna mambo ndani ya bajeti kama vile kuongeza mishahara kwa baadhi ya wafanyakazi wa serikali kupitia kupandishiwa vyeo ni jambo jipya lililokuwa halitokei kwenye bajeti za miaka mitano ya nyuma. Katika kuwasilisha bajeti hii, waziri wa fedha amejitahidi sana kumjenga mama yetu.
Na kupitia kutumia neno hili la mama yetu, amekumbuka matatizo yenu, pia amekuwa anajijenga mwenyewe kwa mama yetu. Bajeti na mipango na mpango wa tatu wa maendeleo. Bajeti ya serikali ya mwaka 2021/22 ni ya kwanza katika utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa kwa miaka 5 ijayo, ambao una dhima na nanukuu, kujenga uchumi shindani wa viwanda kwa maendeleo ya watu. Bajeti itajielekeza katika utekelezaji wa vipaumbele vilivyoainishwa katika maeneo matano ya mpango wa maendeleo wa taifa. Maeneo hayo ni kuchochea uchumi shindani na shirikishi, kuimarisha uwezo wa uzalishaji viwandani na utoaji huduma ili kuongeza thamani ya mazao ya kilimo, kukuza uwekezaji na biashara, kuchochea maendeleo ya watu na kuendeleza rasilimali watu. Pungufu kubwa la mpango wa tatu nilivyoutazama ni kwamba umekwepa uhalisia wa nchi yetu kuwa mpaka hivi sasa Tanzania haijafanikiwa kuasisi mapinduzi ya kilimo ambayo kwa maendeleo na mapinduzi ya viwanda ni muhimu sana kuwa na mapinduzi ya kilimo, kuongeza tija katika sekta ya kilimo ili kilimo kiweze kuchangia malighafi, kiweze kuchangia soko, kiweze kuchangia mtaji kwenye sekta ya viwanda. Hili sekta ya kilimo sio kipaumbele cha mpango wa tatu wa maendeleo, na wakati ambapo bado wakulima wako katika hali ngumu na kilimo chetu bado ni kilimo duni. Malengo ya mpango ni kukuza uchumi kwa wastani wa asilimia 8 kwa mwaka. Hata hivyo, hotuba ya bajeti imejiwekea lengo na nanukuu, kuongeza kasi ya ukuaji wa pato halisi la taifa kufikia asilimia 5.6 mwaka 2021 na kufikia wastani wa asilimia 6.2 ifikapo mwaka 2023. Ni wazi lengo ambalo limo ndani ya mpango wa maendeleo ya miaka 5 la kukuza uchumi kwa asilimia 5 haliwezi kufikiwa ukitazama malengo yaliyomo ndani ya bajeti ambayo imewasilishwa bungeni. Pana kila sababu ya serikali kupitia upya mpango wa tatu wa maendeleo ili ujikite katika kuleta mapinduzi ya kilimo ambayo ndiyo yanayoweza kuchochea mapinduzi ya viwanda na maendeleo ya viwanda na kuongeza ajira viwandani. Mapungufu ya mchakato wa kujadili bajeti. Utaratibu wa zamani wa kujadili bajeti ulianza kwa kusomwa hotuba ya hali ya uchumi wa taifa asubuhi na bajeti ya nchi jioni. Ndiyo ilikuwa hotuba ya kwanza ya bajeti, kwamba bajeti ya serikali ilisomwa mwanzoni, na baada ya kusoma bajeti ya serikali, vitabu vya bajeti ambavyo vina huwa pana vitabu vinne. Kitabu cha kwanza kinaelezea mapato ya serikali. Kitabu cha pili kinaelezea mafungu ya matumizi ya serikali, matumizi ya kawaida ya wizara na taasisi za serikali. Kitabu cha tatu kinaelezea matumizi ya serikali kwenye mikoa na wilaya, na kitabu cha nne kinaelezea mafungu ya matumizi ya serikali katika bajeti ya maendeleo. Sasa hivi vitabu vilikuwa vinatolewa wakati mjadala wa bunge unaanza. Vile vile wakati waziri wa fedha anapolihutubia bunge kueleza hali ya uchumi wa taifa, alikuwa anatoa kitabu cha hali ya uchumi wa taifa, ambacho kitabu hiki kinaeleza kwa kina kila Sekta ya kilimo ikoje, sekta ya viwanda, sekta ya ujenzi, uvuvi, mfumuko wa bei, fedha za serikali zikoje, zinaelezwa katika kitabu cha hali ya uchumi wa taifa. Zamani kitabu hiki cha hali ya uchumi wa taifa miaka ya 60, 70 kilikuwa kinatolewa Kiingereza, kilikuwa kinaitwa Economic Survey na subtitle yake ilikuwa Background to the Budget, kwamba hali ya uchumi wa taifa ni kitabu ambacho kinajadili hali ya uchumi wa taifa na wanaoandaa bajeti wanatumia uchambuzi huu wa hali ya uchumi wa taifa ili kuweza kuandaa bajeti ya serikali. Kwa hiyo kitabu hicho nacho kilikuwa kinatolewa siku ya kwanza bunge la bajeti linapoanza. Sasa utaratibu wa kuwasilisha bajeti ulibadilishwa. Palitolewa hoja kwamba bajeti za serikali za wizara na idara za serikali ziwasilishwe mwanzo, halafu bajeti kuu ije kuwasilishwa mwishoni baada ya kujadili bajeti zote hizi. Lakini kitabu cha hali ya uchumi wa taifa pia nacho kinatolewa mwishoni. Kwa hiyo wabunge wanapojadili hawana kitabu cha hali ya uchumi wa taifa kuweza kuwasaidia kujua hali ya uchumi ikoje, wanapoijadili bajeti waweze kuwa na taarifa ambayo ndiyo inayopaswa kuwa imetumiwa katika kuandaa bajeti ya serikali. Vile vile vitabu vya bajeti ambavyo vilikuwa vinatolewa mwanzoni bunge la bajeti linapoanza, vitabu hivyo havitolewi mwanzoni, vimekuja kutolewa mwishoni wakati waziri wa fedha anawasilisha bajeti. Kwa hiyo wabunge wanapojadili bajeti ya kilimo hawana kitabu cha hali ya uchumi wa taifa kinachoeleza kilimo cha Tanzania kimeendeleaje, kina matatizo gani. Hawana vitabu vyenye mafungu ya fedha ambazo zimetengwa kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo inakuwa kwamba mnajadili, lakini mnajadili kitu ambacho hamna taarifa kamili. Lakini sasa wabunge wetu ndio hivyo hivyo, wabunge wa tsunami, swala hili wala hawakuliuliza, hawakulieleza kwamba mbona tunajadili bila hivi kuwa na vitabu hivi. Katika mjadala wa bunge palikuwa na mjadala mrefu katika swala zima la sekta ya kilimo. Hata Mheshimiwa Balozi Dr. Bashiru Ali, balozi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliinuka kujadili swala la kilimo, kwamba kilimo hakithaminiwi ipasavyo, lakini walikuwa hawana kitabu cha hali ya uchumi wa taifa. Wangekuwa na kitabu hicho ambacho kimetolewa juzi, wangeweza kuona kwamba ukitazama fedha inayowekwa kwenye sekta ya kilimo, jedwali namba 24 katika kitabu cha hali ya uchumi wa taifa, katika mwaka wa 2019-20 fedha sekta ya kilimo ilitengewa shilingi bilioni 153 kwenye bajeti ya serikali ya shilingi bilioni 27,852. Fedha iliyotengewa kwenye sekta ya kilimo, huwezi ukaamini ikiwa hili jedwali liko sahihi, ni asilimia 0.55 ya bajeti yote. Yaani katika nchi ambayo ni ya wakulima ndio tunategemea kilimo, kwenye kila matumizi ya serikali ya shilingi 1000, fedha inayotengewa kwenye kilimo ni shilingi 55. Hapana, tena sio shilingi 55, Ni shilingi 5 na senti 50. Kwenye kila shilingi 1000, shilingi 5 na senti 50 ndizo zinazotengewa kwenye kilimo katika mwaka wa fedha 2019/20. Kwa mwaka huu kwenye bajeti hii ya 2021/22, sekta ya kilimo imetengewa shilingi bilioni 241.9 katika bajeti ya shilingi bilioni 36,258, sawa na asilimia 0.67 kwenye bajeti hii ya mwaka huu, pamoja na kelele zote za kilimo kwamba kwenye kila matumizi ya shilingi 1000 kilimo kinatengewa shilingi 6 na senti 70. Kwa hiyo kwa wakulima wa Tanzania, ile alama ya jembe kwenye bendera ya CCM na nyundo, maana yake nyundo ndio inawagonga wakulima kichwani na jembe linawafukia. CCM haina nafasi na wakulima, haina muda na wakulima. Wakati marais wastaafu wanajijengea nyumba baada ya kuwa wameshagawana nyumba za serikali, wanajengeana nyumba mpya na kugawana, lakini sekta ya kilimo wakulima wamesahauliwa, hamna huduma bora za ugani, hawapati pembejeo kwa wakati, hawapati zana bora za kilimo, utafiti wa mazao bora ya kilimo, namna gani ya kushughulikia maradhi ya mimea na mifugo hayafanyiwi kazi ipasavyo. Ukienda kwenye vituo vya utafiti vya kilimo hawana fedha za kufanyia utafiti. Vitabu vya bajeti pia navyo havikuwekwa, wabunge hawakuvipata. Lakini pia serikali ilikubaliana na shirika la fedha la kimataifa wakati wa uongozi wa awamu ya 4 kwamba vitabu vya bajeti vitawekwa kwenye tovuti ya Wizara ya Fedha. Mpaka jana nimetazama hakuna vitabu vya bajeti kwenye tovuti ya Wizara ya Fedha. Vitabu vilivyopo ni vya mwaka 2018-19, 2015-16 na 2014-15. Kwamba taarifa hizi ni muhimu kusudi wananchi wanaoweza kwenda kwenye tovuti na wachambuzi waweze kuzipata, waweze kujua bajeti hizi zikoje. Pamoja na serikali kukubali jambo hili, lakini hamna utekelezaji. Sasa ukiitazama bajeti, mwishoni kabisa kwenye hotuba ya bajeti kuna majedwali iliyoko mwishoni, ndiyo linaweza kukujulisha mfumo wa bajeti ulivyo. Na nimelichambua jedwali hilo. Ni vyema kuelewa kuwa bajeti ya maendeleo inategemea misaada na mikopo ya ndani na nje. Karibuni kila mwaka wa fedha, mapato ya ndani hayakidhi matumizi ya kawaida. Tulipokuwa tunajifunza uchumi na kufundisha uchumi, unapojadili bajeti ya serikali, pana bajeti ya kawaida na bajeti ya maendeleo. Sasa kwenye bajeti ya kawaida una mapato ya serikali ya kila mwaka, mapato ya ndani ambayo yanatokana na kodi. Halafu kuna matumizi ya kawaida. Kuna matumizi ya kawaida ya kulipa mishahara, matumizi ambayo kila mwaka yanatokea, ya kulipa mishahara, ya kununulia karatasi, kununulia mafuta, kutengeneza magari. Halafu pia pana fedha za kulipia madeni. Kwa hiyo bajeti ya kawaida, kwa Kiingereza wanaita recurrent budget, unatazama mapato ya kawaida, mapato ya ndani yaweze alau Kulipia matumizi ya kawaida na kulipia madeni, akiba inayobakia, surplus inayopatikana pale ndio inahamishiwa kusaidia kugharamia bajeti ya maendeleo. Sasa ukitazama jedwali lililoko katika hotuba utaona kwamba katika miaka karibuni yote, na jedwali hilo lina miaka 2015-16 mpaka 2021-22, 2015-16 mpaka 2020-21 ni kama matumizi halisi. Katika miaka yote ya bajeti mapato ya ndani hayakidhi matumizi ya kawaida, isipokuwa mwaka mmoja tu wa 2019-20 ndiyo palikuwa na ziada kidogo, lakini miaka mingine yote ina nakisi. Maana yake nini? Ni kwamba yale mapato yanayokusanywa ya kodi hayatoshelezi hata kugharamia matumizi ya kawaida na kulipia madeni ya kawaida. Na isitoshe, serikali kwa muda mrefu imekuwa inaendelea kuwa na malimbikizo ya malipo. Sasa malimbikizo ya malipo, payment arrears, sio sehemu inayohesabiwa kwenye madeni. Madeni ya serikali ni yale ambayo umekopa kwa mkataba ama umeuza bondi au treasury bills. Lakini kuna malimbikizo ya malipo. Watu ambao wana pensheni zao hawajalipwa pensheni, walimu ambao wamehamishwa hawajalipwa fedha zao za uhamisho. Au unaweza kukuta kwamba serikali imenunua bidhaa lakini haijalipa wale ambao wameiuzia bidhaa. Makandarasi wanaotengeneza barabara hawajalipwa fedha zao. Haya ndiyo malimbikizo ya malipo. Kwa hiyo nakisi ya bajeti, ukiingiza haya malimbikizo ya malipo ambayo serikali haijaeleza wazi ni kiasi gani, utakuta kwamba nakisi ya bajeti inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo ule utaratibu ambao tumekuwa tunauzoea kwamba fedha ipo, miradi hii tunaitekeleza kwa fedha zetu za ndani, ukweli ni kwamba fedha za ndani, mapato ya ndani hayatoshi hata kugharamia matumizi ya kawaida na kulipia madeni. Kwa hiyo kimsingi bajeti ya maendeleo miaka yote hii inategemea misaada kutoka nje, mikopo ya ndani na mikopo ya nje. Sasa ukiitazama bajeti ya mwaka huu, bajeti ya mwaka huu inatarajia kutumia shilingi trilioni 36.2. Kwa hiyo mapato yote ya ujumla yanatarajiwa yafike shilingi trilioni 36.2. Lakini mapato yote ya mwaka wa fedha 2020-21 matarajio yake ni shilingi trilioni 30.06. Kwa hiyo ili uweze kupata mapato yote yafikie shilingi trilioni 36.2.3, inahitajika mapato yote ya serikali yaongezeke kwa asilimia 21. Mapato ya serikali yaongezeke kwa asilimia 21. Sasa ukitazama ongezeko la mapato ya serikali, mapato yote ya serikali kwa mwaka wa fedha uliopita huu unaomalizikia hii Juni 30 Mapato ya serikali yanakadiriwa kuongezeka kwa asilimia 1.8. Kwamba huu mwaka tunaumaliza wa fedha, mapato yameongezeka kwa asilimia 1.8. Hivi kweli katika hali hii unategemea kwamba mwaka huu unaokuja mapato yaongezeke kwa asilimia 21? Huu mwaka uliopita huu yameongezeka kwa asilimia 1.8. Sasa mwaka huu wa fedha yaongezeke kwa asilimia 21. Tunamjua marehemu alikuwa mkali katika kukusanya mapato. Pamoja na ukali wake katika kukusanya mapato, wastani wa ongezeko la mapato ya ndani kwa mwaka kati ya mwaka 2016-17 mpaka 2020-21 ilikuwa ni sawa na asilimia 6, ndio ilikuwa ongezeko la mapato. Sasa itakuwaje? Mama Samia pia ameeleza na sahihi kabisa kwamba tukusanye kodi, lakini tusikusanye kodi kwa nguvu kiasi cha kuharibu biashara. Sasa itakuwaje katika mazingira haya ambayo tumesema kabisa kwamba ukusanyaji wa kodi usiharibu biashara, wakati rais aliyopita alikuwa ngangari kinoma katika kukusanya kodi, ikawa ni matatizo, lakini alikuwa afikii viwango. Sasa itakuwaje mwaka huu wa fedha tuweze kuongeza makusanyo kwa asilimia 21? Kimsingi, kwa kuipitia bajeti, kupitia kitabu cha bajeti na kutazama lile jedwali la mfumo wa bajeti, nasikitika kusema kwamba tuna bajeti ambayo haitekelezeki. Tumefungiwa ngulai hapa. Kwa jinsi ilivyo, sioni kwamba mapato ya serikali yanaweza yakaongezeka kwa asilimia 20 katika mwaka huu wa fedha.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.